E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kama kawaida yake video kama hizi za Zanzibar Swedi pamoja na Diamond Platnumz ndo waga anazitumia kama fimbo kumchapia Zuchu. Kwa sababu Juma Lokole hapatani na Zuchu. Juma Lokole haelewani na Zuchu. Juma Lokole wameshakorofishana, wameshakosana na Zuchu. Kwa hivyo hizi video ambazo zinakuwa zinapostiwa hapa manake kwa Juma Lokole hizi video za Diamond Platnumz pamoja na Zanzibar Swedi manake kwa Juma Lokole ni fimbo tosha kwa Zuchu. So ameposti video hizi ambazo nimetoka kuletea na amekuja tu akaandika kwamba napenda wanavyoishi hawa watu wawili kama wazazi, safi sana. Napenda wanavyoishi hawa watu wawili kama wazazi, safi sana. Akaja akasema hapo anatakiwa anayeleta something on the table na sio vinginevyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba wahi lakini kwamba wahi lakini si tushamaliza hayo jamani, tunasubiri mashtaka tu. Yakaja akasema ila wabongo jamani, Waganda wana tufungulia kesi huko. Yakaja akasema kwamba ongeza sauti. Yakasema kwamba something on the table ndio mambo yote. Akaja akasema huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba aliyevunja hili uhusiano alijua kuniumiza kenge yule. Huyu akaja akasema kwamba acha tu tumeumia mno, kwa sababu kwamba mwanaume mwenyewe alivunja uhusiano, msitafute kwa kumwaga lawama na jana mume lenyewe ni malaya. Huyu akaja akasema kwamba huyo Hamisa mbaya sana huyo, kwa sababu kwamba wewe acha tu, imenifanya ni simpendi, hata akivaa nini namuona hapendezi tu. Akasema kwamba miungu watu kwenye ubora wao, kwa sababu kwamba hapana ni yule mjusi na akampachikia mimba ya uongo na kusema kondomu ilipasuka. Akazua uongo kumfanyia Diamond kuamini Zanzibar Swedi alimcheat na Nilani, sio mtoto wake, na madawa yake ya waganga walinikela kweli kweli. Kwa sababu kwamba hivi haya ulioandika umeona umenena Hamisa hakumtongoza mwanume, ni mwanume asiyetosheka alitongoza wengine. Msijifanya hamuelewi, amtachukia wanawake wangapi ili hali teja linajiona jimbi na minguo yake ya kuvutavuta kama mtoto mdogo na kichupi. Akaja akasema pia kwamba mimi yule dada simpendi, sijui kwa nini. Yaani ni mnafiki, ana roho mbaya sana. Kwanza alinikela kwa kudanganya Paula alivyokuwa mdogo na akili ya kitoto kumpeleka kwa Rayvanny, mambo yalivyoharibika huyo kwa Faima na jeshi kule mpaka akawa BFF mpuzi. Anasema kwamba udangaji wake, mpuuzi na udangaji wake. Sasa amebaki mtoto hamjui baba. Wameanza hapa kumtukana Hamisa kweli kweli, kumshambulia. Kwa sababu kwamba huo ndio ukweli ulio uchi. Diamond Platnumz ndio chanzo jamani. Sasa kwamba umeona nahisi aliyewatenganisha hawa alikuwa ni Mwanga, maana kiuhalisia wao bado anapendana sana. Yakaja akasema pia kwamba kama ulikuwepo yani du ila binadamu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwa akili zenu Mondi angemuoa Zari. Kwa Mondi wamepita wangapi na hawajaolewa? Acheni hizo, kwani yeye Diamond Platnumz hamumlaumu? Mbona alikuwa anashikwa mkono kwenye mahusiano? Yakaja akasema pia kwamba una ushahidi Hamisa si hadi alienda mahakamani kwa kusingiziwa issue za Paula. Kama ni kweli mbona walikaa kimya? Acheni kuchukia watu kwa sababu tu hawapendi kujieleza, na hata wakijieleza unapowachukia bado uongezei lolote zaidi ya unapoteza energy zako bure. Mnamchukia mtu mwaka wangapi huu? Kachukua wanaume zenu au mabwana zenu. Mbona mastaa wengi tu wamefanya hivyo ila hamuwasemi kama Hamisa wala hamuwasemi kama Hamisa wala kwa Brem. Anasema kwamba unaona kwamba Mondi ni mtu wa kuoa, alikuwa analazimishwa kuwa na Hamisa, alikuwa amelazimishwa kuwa na Hamisa. Hebu acheni chuki. Anasema kwamba haiwasaidii chochote. Hivi Mondi kabisa angemuoa Zari mnadhani? Mbona walirudiana na Hamisa aliachwa, kwa nini asiolewe?
Huyu akaja akasema pia kwamba kanywe Pepsi na kuja kukulipia. Wanamchukia mtu ambaye hata hawamjui. Kwa sababu kwamba ni kweli alitongozwa, lakini mwanamke akijua mwanaume ana mtu wake, kataa. Sidhani kama atakushikia gun kukuforce. Kwa sababu kwamba waliachana juu Diamond Platnumz alimkumbatia Wema Sepetu kwa klabu fulani wakati huo. Zari hanaga shida na Hamisa hata kidogo. Huyu akaja akasema mwanaume ndio alivunja mahusiano, alikuwa anaenda na mwanamke mwingine kufanya nini? Kwa sababu kwamba sasa hata kama ukimpenda utamsaidia nini wewe? Pole sana, unavyomchukia ndo Mungu anazidi kumbariki zaidi. Kwa sababu kwamba tuliorudia kuangalia zaidi ya mara mbili tujuane hapa isee, kapo yangu pendwa hii ilijua kutupa raha miaka ile. Yakaja akasema sipendi kuwaona pamoja, napenda kuwaona kumuona Zuhura. Yakaja akasema pole sana. Yakaja akasema ndo hivyo. Yakaja akasema ndo maana Zuhura mbele ya Zari katulia. Yakasema kwamba Zari atabaki kuwa mzazi mwenzie na Diamond Platnumz tu, utake usitake. Zuchu ndio mwanamke wa Diamond kwa sasa. Kwa sababu kwamba hapo bibi kaguswa hivyo, hisia mpaka miguuni, anasema chezea mtoto wa Tandale wewe. Yakaja akasema Yesu we. Yasa kwamba yani wewe unakazana kila comment kumwita Zari the boss lady. Bibi hivi Zari anakuumiza kichwa eh? Yakaja okay, kwamba unakazana kumwita Zari the boss lady bibi, hivi Zari anakuumiza kichwa eh? Yakaja akasema kwamba yani mimi napenda kuwaona tu hawa Instagram, yani iwe tu kila siku kuamkia. Yakaja akasema kwamba yani una log in ni hao tu. Yakasema kwamba au sio, yani huwa kwamba huwa nalaani sana yule kenge aliyesababisha Mama Tifa na Baba Tifa kuachana. Do, wanamsema kweli kweli Hamisa Mobetto.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.